Pale pia ni kule Turkana County. Nashukuru Mungu kuwa kuna amani kati ya Pokot, Marakwet na Baringo. Kule kwetu Turkana, Mheshimiwa Rais, bado tuko na kifo. We are reporting death between my neighbors. I'm bordering three constituencies. Na border Sigor constituency, na border Kapenguria, na Pokot North. Na bado kifo ziko. Naomba Murkomen, Waziri Murkomen, kama Yohana Mbatizaji ambayo rafiki yangu Makalaba ametamka, aweze kuja pia kutubaptize. So utembee kule ukuje utubaptize, because many times we've been requesting you to visit our region, kwa sababu saizi ukienda kwa records ya serikali kifo bado inaendelea kati yangu na hizo constituencies tatu. Security. Mheshimiwa Rais, ya pili ni mambo ya mabarabara. Mheshimiwa Rais, we cannot access, hatuwezi kuwafikia wale wenzetu wafugaji kwa sababu ya barabara. Ulitutuma tuende kwa wizara ya barabara ili wizara ya barabara iweze kutusaidia security roads. Saa hizi kutoka Lorogon mpaka Loima barabara ni mbaya, na niliweza kuambiwa nimepewa pesa fulani, hadi sasa mwaka moja bado. Barabara ya kutoka Kakongu mpaka Turkana East is impossible, hata magari za jeshi haiwezi kupita, inakwama kwa barabara. Barabara kutoka Kainuk, Amolim, Amalere mpaka iconnect Turkana East. Mheshimiwa Rais, ukiweza kutusaidia hizo barabara tatu tutashukuru, Mheshimiwa Rais. Ya mwisho, maji. Maji ya wale ambayo wanachunga wafugaji. Hatuna maji ya wafugaji, tunahitaji, tunaomba sema neno moja tu kwa hayo mambo ambayo nimeomba na roho yangu itapona. Asanteni sana.
Basi asante sana Mheshimiwa Rais. Nimeona rafiki yangu hapa Mheshimiwa CPA Ruto wa Kesses. Naomba tu kabla hao wajumbe wa West Pokot wakuje hapa, akuje pia asalimie watu. Karibu Mheshimiwa.